Hii inaweza kuwa taarifa pendwa kwa mashabiki wanaomfuatilia kwa karibu bilionea wa SpaceX, Elon Musk, kwani hivi sasa bilionea huyo amezindua mtandao mpya wa XTV ambao unanuia kuleta ushindani kwa YouTube kuhusu upande wa video. XTV, jukwaa jipya la utiririshaji, linalenga kushindana na YouTube kupitia maudhui yake kipekee na matukio ya moja kwa moja. Linalingania katika awamu yake ya beta hivi majuzi na sasa linapatikana kwa watumiaji. Mnamo Septemba 3, Elon Musk alitangaza kutolewa kwa toleo la beta la programu mpya ya utiririshaji wa XTV kwenye jukwaa lake la X, zamani Twitter. Uzinduzi huo unaweza kuwa sehemu ya mkakati mkubwa wa Musk kupanua X, huduma ya kila kitu kamili, na hivyo kwenda zaidi ya mitandao ya kijamii. XTV huruhusu kutiririsha video zilizoshirikiwa kwenye X moja kwa moja kwenye runinga zao mahiri sawa na YouTube. Pia kutakuwa na habari, maudhui ya picha na matukio ya moja kwa moja. Programu hii inapatikana kwenye vifaa kama vile Amazon Fire TV, Google TV na LG TV. Katika maelezo ya duka la Google Play, XTV inawasilishwa kama mraba wa mji wa dijitali unaoaminika wa kimataifa kwa kila mtu ambao unalenga kuleta maudhui ya thamani na kuvutia. Kwa kuonekana kiutendaji, XTV inafanana sana na YouTube. Mtindo wa biashara pia unaweza kulinganishwa, kwani matumizi ya program yanafadhiliwa na utangazaji. Licha ya changamoto zinazomkabili kwenye mataifa mbalimbali juu ya jukwaa lake la X, bado anaendelea kuwa na uthubutu wa kuongeza mabadiliko kuhusu kimataifa. Ni jana tu kumetolewa taarifa kubwa, Bwana Elon Musk na kundi lake la wawekezaji wameripotiwa kupoteza zaidi ya dola bilioni 28 kwenye uwekezaji wao kwenye gazeti la Washington Post, huku thamani ya kampuni ikishuka kwa asilimia 72 tangu Oktoba 2022. Kulingana na uchanganuzi wa Washington Post, vitega uchumi vinane vikubwa zaidi ya awali vimepoteza kwa pamoja takribani dola bilioni 5 za thamani tangu kuchaguliwa jukwaa hilo kwa Bwana Elon Musk. Dau la jumla limepoteza thamani ya dola bilioni 24 huku wawekezaji kama vile Jack Dorsey, Larry Ellison na Sequoia Capital wakikabiliwa na hasara kubwa. Mkurugenzi mtendaji wa X Linda Yaccarino alisema mnamo Aprili 23, programu mpya hii ya XTV italeta maudhui ya wakati halisi ya kuvutia kwa TV mahiri na kuwapa watumiaji ubora wa juu, uzoefu na burudani. Hii ni Ayo TV, ripoti kimataifa, na mimi ni Steve TZA.